Kuelekea lile tamasha kubwa ambalo linatarajiwa kufanyika Oktoba 1 mwaka huu huko nchini MAREKANI, New York City, Harmonize ndiye amechaguliwa kama mwakilishi pekee mpaka hivi sasa kwenye tamasha hilo kutokea nchini TANZANIA ambaye ataiwakilisha nchi yetu. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima hii hapa na jinsi ambavyo mchakato ulifanyika na ni wasanii wangapi ambao mwanzo walikuwa kwenye orodha ya wasanii ambao wataiwakilisha nchi yetu ya TANZANIA mpaka kufikia Harmonize kuweza kuchaguliwa. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Technomobile TANZANIA, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa msanii Harmonize amependekezwa kuiwakilisha nchi yetu ya TANZANIA. Hii ni baada ya waandaaji wa tamasha hilo kuweza kuposti wasanii kama wanne hivi kutokea nchini TANZANIA, ambapo naweza nikakutajia orodha yao. Mwanzo waliposti picha yakiwemo Diamond Platnumz, Rayvanny, Zuchu, Nandy pamoja na Harmonize. Alafu kupitia ukurasa wao wa Instagram walivyoweka hii picha wakauliza kwamba ni nani ambaye wanatamani waweze ama aweze kuwepo kwenye tamasha hili la One Africa Music Fest kama mwakilishi wa nchi ya TANZANIA. Sasa hawa bana watu baada ya kuwekwa pale na kila mtu akawa na comment na nini, ni msanii gani ambaye yeye anatamani awepo kuwepo kwenye yani aweze kuwepo kwenye hilo tamasha la One Africa Music Fest. Na of course Harmonize ndiye amependekezwa kuwepo kwenye hile tamasha. Sasa mpaka sasa hivi hatujafahamu labda kuna nafasi ya wasanii wawili watatu kuwepo kwenye hilo tamasha ama ni vipi, lakini Harmonize yeye amekuwa ni msanii wa pili kutajwa kutumbuiza kwenye tamasha hilo kubwa la muziki ambalo linatarajiwa kufanyika Oktoba 1 huko nchini MAREKANI. Of course mpaka hivi sasa ni Olamide na Harmonize ndio wasanii waliotajwa kutumbuiza kwenye hilo tamasha. Mpaka hivi sasa ndio hao tu. Na of course unapozungumzia One Africa Music Fest ni moja kati ya tamasha kubwa sana ambalo huwa linafanyika mara nyingi huko nchini MAREKANI, likiwakutanisha wasanii tofauti tofauti kutokea nchini MAREKANI, lakini pia wasanii hususan wa Afrika ambao huwa wanakutanishwa pamoja. Yani kuna kuwepo na wasanii wengi kutokea Afrika, lakini wanakuwepo pia baadhi ya wasanii kutokea nchini MAREKANI ambao huwa wanaipa support hili tamasha na kuwa moja kati ya tamasha kubwa sana huko nchini MAREKANI, na linawakutanishaga wasanii wa Afrika, yani wale ma Black America ambao wapo kule nchini MAREKANI wanakutana kwenye hili tamasha moja kubwa sana. Sasa nafasi hii ambayo ameipata Harmonize ni nafasi kubwa sana, na of course ukiangalia hapa katikati alitangaza pia kuhusiana na show zake ambazo anatarajia kwenda kuzifanya huko nchini MAREKANI, na kuanzia mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa 10 ambao unaanza hapa, Harmonize atakuwa na hatua yake ambayo anaenda kuifanya huko nchini MAREKANI, na pengine labda nikutajie baadhi ya shows ambazo atazifanya Harmonize huko nchini MAREKANI, na hii ni baadhi ya miji tu ambayo anatarajia kwenda kufanya show kuanzia August mpaka Oktoba. Harmonize atazunguka nchini MAREKANI, USA, kwenye mji wa Ohio, lakini pia atapita California, atapita Chicago, kama haitoshi atapita Atlanta, atapita Los Angeles, atakwenda Philadelphia, atakwenda Houston, atakwenda Minneapolis, atakwenda pia Phoenix, atakwenda Dallas, alafu pia kuna show ambayo ataifanya Washington, pia kuna show ambayo ataifanya North Carolina, kuna show ambayo itafanyika New York, pia kuna show ambayo itafanyika Oakland, kuna Seattle, Iowa, pia kuna show ambayo ataifanya Fargo, kuna show ambayo ataifanya Mid Iceland. Of course hizi ni baadhi ya shows ambazo alizianika mapema sana, yani ameweka kama list, I mean schedule ambayo Harmonize yeye mwenyewe ataipitia. Iliwekwa na meneja wake mwanzo, baadaye naye pia akaamua kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha kwamba hizi ni ndio miji ambayo ataperform mkali huyu CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10. Ni ratiba ya show nyingi sana ambazo nimekutajia. Si umeona hapo eh? Sasa Hakuweka tarehe, lakini pengine hii show ambayo anaenda kuifanya Oktoba 1 huenda ikawa ndio show za mwisho mwisho kwenye list yake ambazo anaenda kuzifanya nchini USA huko Marekani. Na of course kwa upande wangu naweza nikasema sasa hivi kama muziki wa Tanzania umeendelea kukua sana, kwa sababu wasanii wetu wamekuwa wakitambulika vizuri sana. Unapozungumzia mtu kama Diamond Platnumz, sasa hivi pia Nandy ameingia kwenye hiyo list ya wasanii ambao huwa mara nyingi wanatuwakilisha kwenye matamasha makubwa makubwa ambayo yanafanyika sehemu tofauti tofauti. Kwa upande wangu naweza nikasema hatuna ushamba tena, wanatutambua vizuri sana. Diamond Platnumz mwenyewe anakuambia we are Swahili Nation na sio wanyonge tena kama ambavyo tulikuwa zamani. Hayo ni moja kati ya maneno ambayo amekuwa akiyatumia sana Diamond Platnumz, kwamba imefika wakati pia sisi tunatambulika vizuri sana huko nchi za wenzetu. Kwa hivyo inapotokea nafasi kama hizi sio jambo la kushangaa ama kushtuka sana, kwa sababu Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba wamekuwa wakisogea sana kwenye maeneo kama hayo, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa. Lakini kwa this time Harmonize itakuwa labda ni nafasi nzuri kwake, kwa sababu mpaka hivi sasa yeye kuwa ndiyo mwakilishi pekee wa nchi yetu ya Tanzania na ataenda kukutana na wasanii wengi sana huko. Kwa hivyo sasa yeye mwenyewe achangamke hapo Harmonize bana, atutafutie kolabo kali ya moto sana huko, asikae kinyonge, kwa sababu kama atakaa kinyonge atatufelisha sisi wa Tanzania, kwa sababu kama atafeli yeye tumefeli wote, lakini kama atafanikiwa basi ataupa pia thamani muziki wa Bongo Flava. Wewe unaonaje kama Harmonize akipata kolabo kule, labda hata na Drake kama atakuwepo lakini kwenye hiyo show, kwa sababu huwa wanapewaga nafasi hawa jamaa, wanakuwepo kwenye kuipa uzito hii siku ya tamasha la One Africa Music Fest. Kwa upande wangu mi naona kama ni kitu kikubwa sana. Sasa sijui wewe unaonaje kwa upande wako. Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia bwana Amirado, mi naona kwa upande wa Harmonize hii vitu kama vya kawaida sana, kwa sababu haya mashow anayapiga sana, au kitakuwa ni kitu kikubwa sana kwa Harmonize au ni vipi? Lakini kwa nini Harmonize show kama hizi asiwe anaenda hata na wasanii wake? Kwa namna gani anawapenyeza tu hivyo wanapiga show na wao, hata kama itakuwa haiwezekani au ni vipi? Si unaelewa? Kwa sababu tumeona wamekuwa wasanii wakipewa nafasi. Hata Davido amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana. Anapopata nafasi kwenye mashow show anaenda na msanii wake mmoja anampachika pale, wakati anaimba anakuwepo naye, alafu mambo yanakuwa fresh kabisa, au ni vipi? Sawa, nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usiache kusubscribe pia kwenye upande wa YouTube hapo ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media, kutana notification pia. Hii itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo huwa tunaziweka, alafu feel fresh tam kabisa. OGI, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out kijanja.